Now, away from the politics and to the finance bill, the debate is ongoing over the controversial Finance Bill 2024, and many Kenyans want the proposed 16% tax on bread removed. They say imposing the tax will make bread unaffordable, yet it is one of their basic needs. Our reporter Vera Mora went to the shops to buy this particular product and got the feelings of Kenyans ahead of the parliament discussing the Finance Bill 2024.
Bread, popularly known in Swahili as boflo, a five-letter word, but it has entered the tax debate since the publication of the 2024-2025 Finance Bill. My crew and I went to the shops to buy this important product. We found different types with different prices. The smallest bread currently costs 35 Kenyan shillings, but if the tax is imposed, Kadogo bread will cost between 50 and 55 Kenyan shillings, with the commonly purchased 400 grams now at 65. If implemented, the new price will stand between 80 and 85 Kenyan shillings. The 600 grams bread will rise to 120 Kenyan shillings from the current 100 Kenyan shillings. By the end of my shopping, I bought 3 loaves of bread at 230 Kenyan shillings.
Mkate kwanza ndio tunakula asubuhi, ndio chakula ya mtoto, ndio chakula ya kila mtu asubuhi. Sababu ukiambia mtoto mnunulie hata mandazi anakataa. Na hata hiyo mandazi unajua iko na bei kali, hata hiyo itakuwa na bei kali. Kwa hivyo mkate hatufai kuuziwa namna hiyo. Na tunalia sana mkate irudishwe vile ilikuwa.
Mkate ikipanda kwa wakati huu saa hii, mimi hata sijui nitapata wapi shilingi ya kujiwezesha kununua hiyo mkate.
Sasa kuna mzazi hana pesa ya kununua hii mkate kubwa, anakimbia ananunua kwa kadogo, unaona? Hapo anawekea mtoto kwa mfuko aende nayo shule, unaona? Sasa kila tunaomba hao watu warudishe bei ya mkate chini.
Both the old and the young use bread as an accompaniment of tea every morning. But now Kenyans may be forced to look for alternatives.
Niko na option juu nikipata shilingi 50 naenda nakatakatio chapati kwa hoteli.
Sasa ya mkate asubuhi hakuna. Kwa hivyo nitarudi kwa ngwasi, kwa nduma, kwa gikwa, kwa muogo ile ilikuwa ya kitambo.
Sisi tutakuwa tukikula kenye kimebaki usiku, unaamkia na chai unakula, unaenda kazi yako.
On May 13th, 2024, the bill was tabled in Parliament for the first reading before being subjected to public participation.
What is Ruto trying to tell us? Ruto campaigned on a platform that he was a hustler and that he was to protect and defend the interest of hustlers. Ruto now has turned to be a dynasty.
Previously, bread was one of the products that was not taxed. The increase in taxes on products such as wheat, cooking oil, and plastic bags for packing bread has contributed to the rising price of bread.
Nyumba tu wametubomolea, alafu watupandishie nini mkate bei. Wanataka tukufe na njaa, ndio tuliamka mapema kumpitisha huyu. Hivyo venye tu tuliamka mapema kumpitisha, hivyo ndio tutaamka mapema kumwangusha.
The National Assembly is expected to return to its special sessions next week to discuss the 2024 Finance Bill. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
All right, now Virginia Woolf once said, one cannot think well, sleep well if one has not dined well. We take a very short breather. We come back with more after this break.